Na mpenzi mtazamaji wa Channel 10, zifuatazo sasa ni habari za michezo na burudani. Jina langu ni Kisa Mwaipiana, karibu. Zikiwa zimebaki wiki tatu kufunguliwa pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, bodi inayosimamia ligi hiyo imeendelea kukamilisha maandalizi ya msimu ujao, ikiwemo urekebishaji wa viwanja vitakavyotumika katika ligi hiyo kote hapa nchini. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Akizungumza na Channel 10, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura amesema kuwa mpaka sasa viwanja 7 vimeshakamilika, ambapo amevitaja kuwa Kambarage, Manungu mkoani Morogoro, Sokoine Mbeya, Nyerere, Mabatini mkoani Pwani pamoja na uwanja wa Mwadui mkoani Shinyanga. Aidha, Wambura amesema kuwa bodi hiyo imeongeza muda wa timu zinazoshiriki kwenye ligi hiyo kukagua kwa mara nyingine na kuviandaa viwanja vyao kabla ya Agosti 30 mwaka huu.
Kwenye ukaguzi wetu kulikuwa kuna upungufu, kwa hiyo tukatoa mpaka tarehe 15 Agosti watu wamefanya marekebisho kwa maana ya kuondoa upungufu ambao tuliuainisha kutokana na ripoti za wakaguzi. Lakini kufikia hiyo tarehe 15 tulikuwa tuna viwanja kama 7 hivi ambao walituambia wako tayari kwa ajili ya ukaguzi wa mwisho. Viwanja hivyo ni Kambarage na Mwadui Shinyanga, lakini kuna uwanja wa Mkwakwani Tanga, Sokoine Mbeya, uwanja wa Nyerere Mbulu, uwanja wa Mabatini Pwani na uwanja wa Manungu ambao uko Morogoro. Kwa hiyo viwanja hivyo 7 vilikuwa tayari kwa ajili ya ukaguzi wa mwisho.
Katika hatua nyingine, Wambura amesema bodi hiyo haijapokea malalamiko yoyote kutoka kwa mabingwa wa soka Tanzania bara timu ya Yanga, bali wamepokea maombi ya kubadilishwa ratiba kutoka kwa timu ya Lipuli ya Iringa inayoshiriki ligi daraja la kwanza pamoja na Tanzania Prisons ya Mbeya.
Hatujapata barua yoyote ya malalamiko ya ratiba. Kwa hiyo watu ambao wametuletea na wao sio malalamiko, ni maombi kuangalia labda tuwarekebishie mechi zao, kwa sababu ukiitazama ratiba kutoka kwenye raundi ya mfano kutoka kwenye raundi ya 6, maana raundi ya 6 tutaicheza weekend ya tarehe 3 na tarehe 4 mwezi wa 10. Baada ya hapo tuta break kwa ajili ya kupisha mechi ya Taifa Stars.
Ligi kuu ya soka Tanzania bara inatarajia kuanza Septemba 12 mwaka huu ikishirikisha timu 16 kutoka upande wa Tanzania bara, huku ligi kuu ya daraja la kwanza ikianza Septemba 19 na ligi daraja la pili ikianza Oktoba 31. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.
Shukrani Saidi Kilumanga kwa taarifa hiyo. Wanamichezo na wadau wa sekta ya sanaa nchini wametakiwa kujituma katika kazi zao ili waweze kujiletea maendeleo ya kazi zao, jambo litakalowasaidia kukuza kipato chao na cha taifa kwa ujumla. Tupate taarifa zaidi.
Ushauri huo umetolewa na mdau wa sekta ya michezo nchini ambaye pia ni mtangazaji wa kituo cha television na radio cha BBC cha nchini Uingereza, Salim Kikeke, katika mahojiano maalum na dawati la michezo la Channel 10, ambaye aliweka bayana kusikitishwa na mwenendo wa timu za taifa pamoja na mchango usiotosheleza wa sekta ya sanaa za muziki na filamu nchini. Katika ushauri wake huo, Kikeke amewasihi wachezaji wote wanaoshiriki katika michezo mbalimbali nchini kuongeza uzalendo kwa michezo husika.
Lakini nadhani tunahitaji kwanza kama wachezaji wetu watajituma na kuamini na kudhamiria kufanikisha, lakini pia taasisi zetu za michezo na za mpira ziwasaidie, zisaidie kutafuta nafasi hizi na kuweza kukuza vipaji ambavyo tunavyo. Na mpira ni jambo moja tu, lakini kuna michezo mingi sana. Juzi nilifurahi sana kuona timu ya taifa ya wanawake ya cricket Tanzania ikicheza na India na Nigeria. Nadhani najua ni katika ngazi ya chini, lakini tutakapoendelea kujaribu tutafika mbali.
Kwa upande mwingine, ameziomba mamlaka zinazosimamia sekta za michezo nchini kuboresha utendaji wake wa kazi na kuwasaidia wachezaji na wasanii kuendeleza kazi zao huku zikihakikisha wanapata maslahi stahiki kwa kazi zao.
Ghafla ule mtiririko wetu wa wakimbiaji kina Nyambui, kina Filbert Bayi ambao walitangaza sana Tanzania, kumekauka ghafla. Kuna tatizo hapo. Kwa hiyo nadhani kutafuta vijana tangu katika ngazi ya chini na kuhamasisha na kutilia mkazo katika michezo kama hii itaweza kutufanya tukang'aa sana kimataifa. Nadhani uwezo tunao, lakini na vipaji tunavyo.
Kikeke pia amewataka wasanii wa muziki na filamu nchini Kutochoka wala kutokatishwa tamaa katika kufanya kazi zao kufuatia mazingira yasiyoridhisha mwenendo vipato vya kazi zao, ambao pia amezitaka taasisi zinazosimamia kazi za wasanii nchini kurasimisha sekta hiyo ili mapato halisi yanayopatikana si tu ya kuwanufaisha wasanii bali yanufaishe taifa kwa ujumla.
Mashariki, sanaa ya filamu, sanaa ya muziki, tumepiga hatua kubwa sana ukilinganisha na nchi ambazo zinatuzunguka. Maanake sasa inakuwa kama ni sekta isiyo rasmi, lakini nadhani inahitaji kufanywa kuwa kama sekta rasmi. Ukitizama filamu kwa mfano kwa nchi kama Nigeria, Nollywood ina mapato yake yameingizwa kwenye mapato ya taifa ya serikali.
Kutoka Dar es Salaam, Baraka Ngemba, Channel 10.
Zaidi ya timu 22 zimeendelea kushiriki ligi ya Mchopa Cup iliyoanza kutimua vumbi katika uwanja wa Euro uliopo katika kijiji cha Ujamaa wilayani Masasi mkoani Mtwara. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Timu hizo kutoka wilaya za Masasi, Newala, Tandahimba na nchi jirani ya Msumbiji zimekuwa zikiendelea kutimua vumbi, ambapo lengo kuu ni kuinua vipaji ambavyo havina uwezo wa kujionyesha kwa ngazi za juu. Akiongea wakati wa mchezo kati ya timu ya Chiko FC dhidi ya Gesi FC, mwandaaji wa ligi ameeleza kuwa ligi hiyo ni mwendelezo wa kila mwaka, ambapo kupitia mafanikio ya ligi iliyofanyika mwaka jana, ongezeko kubwa la timu limeonekana kujiunga na michuano hiyo.
Kusudio la ligi hii ni kuanzisha ligi kila mwaka na nakusudia kukuza vipaji vya wachezaji wote waliokuwa hapo kanda kusini. Timu zilizokuwapo ni timu za kutoka wilaya ya Masasi, wilaya ya Newala na wilaya ya Tandahimba. Pia kuna baadhi ya timu kama tatu zimetoka nchi jirani, nchi ya Mozambiki.
Katika mchuano huo timu ya Chiko FC iliweza kuibuka ushindi wa mabao 7-0 dhidi ya wapinzani wake Gesi FC licha ya kapteni wake kutokubaliana na maamuzi ya mchezo huo.
Wanafika fainali pia na kuchukua kombe, hilo sio siri. Vijana wangu pia na mafanikio ambayo nilikuwa nao, najivunia sana kuwatumia wachezaji wazao ambao wanatoka ndani ya kile kijiji ninachoishi.
Tutajiuliza wapi tumeteleza, tutaenda kuyafanyia marekebisho yale mapungufu ambayo tumeonyesha. Mechi ijayo tutafanya vizuri.
Matokeo nimeyapokea tu mazuri, lakini kipande fulani sijalizika nayo kutegemea na uamuzi wa refari.
Kocha ni kikweli lazima kwamba katika kempu yetu atagomea kwa sababu tuliwakuta, lakini tumepiga goli kidogo sana. Matarajio yetu ni tumpiga hata goli 10, 12.
Ligi hiyo inayoendelea kuchuana vikali, ambapo kwa sasa ipo katika michuano ya makundi manne na inatarajia kukamilika mwishoni wa mwezi wa 10. Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.
Shukrani John Kasembe kwa taarifa hiyo. Na zaidi ya watunisha misuli 33 kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya, Kilimanjaro na Zanzibar wanatarajia kuchuana kwenye mashindano ya sanaa. Wanatarajiwa kuchuana kwenye mashindano ya sanaa hiyo Agasti 29 jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwandaaji wa shindano hilo lijulikanayo kama The Most Muscular Man, Bwana Mohamed Hali, amesema lengo la michuano hiyo ni kuwawezesha vijana kujitegemea kiajira na kujiingizia kipato kupitia mchezo huo. Kwa upande wake, mdhamini wa mashindano hayo Mohamed Dewji amewataka Watanzania hususan vijana kujenga tabia ya kufanya mazoezi mara kwa mara ili kuepukana na magonjwa mbalimbali yanayopelekea kudhoofika mwili.
Kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka kwenye same background nikiwa kama mchezaji wa bodybuilding miaka ya 90. Nimeamua kuyachukua ya mashindano kuyaweka katika level ya juu.
I feel so good, so healthy. Even my eating, I enjoy my food. I sleep so well, and that's why when this opportunity came to sponsor the most muscular male.
Sasa bodybuilding ni mchezo gani? Ni mchezo ambao washiriki ambao wamefanya mazoezi ya kujenga miili yao wanaingia kwenye stage moja kwenda kushindana nani ambaye ana misuli iliyojengeka kuliko mwenzake.
Mashindano hayo yatakayofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere yatasimamiwa na majaji kutoka nchi za Kenya, Uganda, Tanzania na Zanzibar, ambapo bingwa ataondoka na kikombe pamoja na kitita cha shilingi milioni 1.5. Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Mtazamaji, moja kwa moja tujiunge na msimuliaji wetu kwa habari za michezo za kimataifa.
Raundi ya mwisho ambayo ni ya mtoano kwenye hatua ya makundi ya michuano ya Kombe la Mataifa kwa mchezo wa mpira wa kikapu inayoendelea mjini Radès nchini Tunisia inaanza leo kwa michezo minne kati ya 8 inayohusisha timu zote zitakazoshiriki mashindano hayo msimu huu. Katika mechi ya kwanza, wenyeji Tunisia ambao pia ni vinara kundi A wanakutana na timu ya taifa Morocco ulioshika nafasi ya 4 kwenye kundi D, mchezo utakaopigwa majira saa 5 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo hii ni nafasi pekee kwa Morocco kujiuliza baada ya kupoteza katika mechi zake zote tatu za kwanza. Mchezo mwingine utakaovuta hisia za mashabiki ni kati ya Mali ambao wameshika nafasi ya tatu katika kundi C, ambayo itapambana na Ivory Coast iliyoambulia nafasi ya pili kundi D, mechi itakayofanyika majira saa 4 kwa saa za Afrika Mashariki. Jumla timu 8 zitakazofuzu hatua hii ya mtoano zinatarajia kucheza hatua robo fainali ya michuano itakayoanza kutimua vumbi Agosti 27, ushindani ukiwa mkubwa baina ya timu za Afrika Magharibi na Afrika Kaskazini tangu kuanza kwa michuano hiyo. Kwingineko, timu ya taifa ya mpira wa wavu ya Kenya inacheza kesho na timu ya taifa ya Japan, ikiwa ni mechi yake ya tatu tangu kuanza kwa michuano hiyo mikubwa inayoendelea nchini Japan, ambapo Kenya italazimika kushinda mchezo huo ili kuweka hai matumaini ya kusonga mbele baada ya kupoteza michezo yote mitatu ya utangulizi. Kenya inaonolewa na David Lung'aho imepoteza katika michezo kadhaa dhidi ya Cuba iliyofungwa kwa seti 3-1, ikifungwa pia na Jamhuri ya Dominica kwa seti 3-0 na ikifungwa pia kwa matokeo kama hayo ya 3-0 na timu ya taifa ya Urusi. Hivyo inahitaji kucheza kwa bidii katika michezo yake 8 iliyosalia ili kusonga mbele kwa hatua nyingine za michuano hiyo. Mechi hii inakuwa ni ya tatu kwa Japan ambao ni wenyeji wa michuano hiyo, ikiwa na kumbukumbu ya kushinda mchezo wake wa kwanza kwa seti 3-0 dhidi ya Argentina, vile vile ikifungwa katika mchezo wake wa pili dhidi ya Urusi kwa seti 3-2. Wawakilishi wengine wa bara la Afrika, timu ya taifa ya Algeria itamenyana na Serbia, mechi inayotarajiwa kuwa ngumu baada ya timu zote kupata matokeo mabaya katika mechi zake za awali, ambapo Algeria yenyewe ikiwa chini ya kocha Muitaliano Francois Salva imepoteza mechi zake zote tatu za kwanza dhidi ya Peru, China na Korea Kusini. Michezo mingine itakayopigwa kesho ni Argentina dhidi ya Urusi, Cuba na Dominica, Peru na Marekani, huku timu ya China itakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Korea Kusini. Baraka Ngemba, michezo kimataifa, Channel 10.
Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia tamati wa habari za michezo na burudani kwa siku hii ya leo. Ifuatayo ni zaidi ya habari.
Wananchi wengi wamekuwa wakitarajia maendeleo kwenye maeneo yao yaletwe na serikali, dhana ambayo viongozi mbalimbali pamoja na baadhi ya wananchi wamekuwa wakitahadharishwa kuwa siyo sahihi. Lakini hali hiyo imekuwa tofauti kwa wananchi wa kijiji cha Ndaga katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, ambao wamekuwa wakitekeleza shughuli zao za maendeleo kwa kujichangisha bila kutafuta msaada wowote kutoka serikalini, kuwezeshwa na halmashauri zao. Zaidi ya habari leo inaangazia kijiji cha Ndaga mkoani Mbeya ambacho kinaweza kuwa kijiji cha mfano nchini kwa kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo kwa mfumo wa harambee pasipo kupita nyumba kwa nyumba na kuchangisha. Wananchi hawa, wazee kwa vijana, kwa kushirikiana pamoja na uongozi wa kijiji chini ya mwenyekiti wao, wamekuwa na hamasa kubwa, ambapo huandaa sherehe ya kuchangia shughuli za maendeleo, na wananchi hao huitikia pale wanapotozwa faini ndogo ndogo kwa viwango walivyojiwekea wanapofanya kosa, faini ambazo husaidia kufanya shughuli za maendeleo. Pamoja na kutozwa faini hizo, wananchi hawa wakati wa harambee hushindanisha vitongoji, ambapo wamejiwekea kiwango cha chini kuwa ni shilingi 500,000, na kitongoji ambacho kitachanga fedha zaidi ya wengine hutunukiwa zawadi ya kikombe, wakati kitakachochanga chini ya kiasi hicho cha fedha hupewa adhabu ya kusimamia ujenzi wa mradi. Wakazi wa kijiji cha Ndaga ambacho awali kilikuwa kijiji kimoja kiligawanywa na kuwa viwili, Goe na Ndaga, ambacho sasa wakazi hao wanachangisha fedha za kumalizia ujenzi wa ofisi ya kijiji hicho, huku jumla ya shilingi milioni 14 taslim zikiwa zimepatikana, ahadi ikiwa shilingi 600,000 na mifuko 35 ya saruji, Wakati gharama za mradi huo ni shilingi milioni 35. Wananchi wa kijiji hiki wanazungumzia namna walivyojipanga kuhakikisha wanajiletea maendeleo bila kutegemea serikali.
Hatuna wadau wowote, wadau ni sisi wenyewe wananchi. Tumechangia kwa nguvu zetu sisi wenyewe mpaka tulipoanza msingi mpaka lilipo saizi ni nguvu za wananchi wenyewe, hamna mkono wote wa serikali. Mpaka hivi saizi tumeanzisha harambee kwa ajili ya upauaji wa hili jengo. Ndio kama siku hii ya leo tuko kwenye uchangiaji huo wa harambee ya upauaji jengo la kijiji.
Sisi ni vijana wapenda maendeleo, tunajua umuhimu wa maendeleo, na sisi ni vijana tunatarajiwa kuwa na familia baadaye. Kwa hiyo tusipotaka maendeleo, familia zetu zitakuja zipate shida mwishoni. Kijana anayekimbilia mjini kama ana mtaji, kama hana mtaji huyo anakosea sana. Huwezi ukakimbilia mjini, umeacha kijijini, mjini hamna mashamba. Bora ubaki kijijini unalima.
Tulikuwa na ofisi ambazo tulijenga kipindi cha mfumo wa kijiji kimoja. Baada ya mkurugenzi kugawa vijiji kuwa viwili, kule tujenga ofisi kubwa, kwa tukahamia tulivyoacha kijiji chetu huku tena tumeona tuwe na ofisi kubwa kama ile kule. Lakini hapa tunategemea kujenga iwe ya ubora zaidi kuliko ile kule. Sababu hiyo ofisi yetu iko barabarani, halafu hii ni kioo cha mji wetu. Alafu kwa mfano hizi harambee za usaidizi wananchi kupunguzia michango. Sababu hata mtu ambaye hana mchango wa kuchangia ujenzi akifika kwenye harambee kupo kwake tu pale kuhamasisha watu wengine kutoa michango kwa ajili ya ujenzi wa jengo letu.
Baadhi ya wananchi wanampongeza mwenyekiti wao kwa kushirikisha viongozi wa vyama vyote vya siasa kwenye shughuli za maendeleo bila kujali itikadi.
Ameshirikisha vyama vyote na amewaalika vyama vyote kwamba karibuni, kwa sababu amefanya vitu ambavyo ni maendeleo, kwa sababu hili swala alifanya harambee leo na ujenzi huu si kwa ajili yake yeye. Mimi nafikiri kwamba tunataka tuache history kwa ajili ya familia za baadaye, kwamba zisifanye kazi mara tatu za ujenzi wa majengo sio ya serikali ya kijiji, michango ya shule. Kiujumla, kwa mimi naweza nikisema kwamba nampongeza sana mwenyekiti wa serikali ya kijiji, sababu tangu akiwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, kijiji cha Goye pamoja na hiki cha Ndaga, alifanya mambo mengi sana.
Baada ya kukamilisha ujenzi wa ofisi hii, mikakati ya kwangu ni kujenga ukumbi wa kijiji, pia ni kujenga maktaba ili watoto wa masikini wale ambao hawana uwezo wa kupata vitabu, serikali ya kijiji iweze kununua vitabu na kuhifadhi kwenye maktaba ili wakitoka mashuleni waweze kusoma kupitia maktaba ya kijiji. Jumla, serikali inayotawala kwa hapa Ndaga imetutelekeza kwa kweli. Kila tunachofanya sisi hapa tunafanya kwa nguvu zetu. Tumejenga shule, tuliomba msaada halmashauri ya kutupatia. Barabara tunalima kwa mikono yetu sisi wenyewe. Na ofisi tumejenga ofisi katika kijiji kingine hicho cha Goye kwa nguvu zetu sisi wenyewe, na mpaka leo tunajenga hapa kwa nguvu zetu wenyewe.
Hii ni zaidi ya habari.
Haya, mtazamaji wa Channel 10, ilikuwa zaidi ya habari, lakini kwa sasa tujikumbushe muktasari wa habari yetu kwa siku hii ya leo. Wafuasi kadhaa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, akiwemo aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Lawrence Masha, wapandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii yawataka wananchi hususani wa mikoa ya Dar es Salaam na Morogoro kuchukua tahadhari kufuatia kuendelea kusambaa kwa ugonjwa wa kipindupindu. Hatimaye Rais wa Sudani Kusini Salva Kiir akubali kusaini makubaliano ya kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini mwake. Na katika michezo, wasanii na wanamichezo nchini washauriwa kujituma katika kazi zao ili waweze kujiletea maendeleo na kuinua vipato vyao na pato la taifa. Mtazamaji wa Channel 10, na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Ningependa kuwashukuru wote walioshiriki kuandaa habari yetu hii ambayo mtazamaji umetoka kuiangalia muda si mrefu. Lakini kumbuka, nilikusomea habari za kitaifa, habari za kimataifa, lakini tulikuwa na habari za biashara, habari za kimataifa, lakini kwa habari za michezo na burudani nilikuwa naye Kisa Mwaipiana. Usiku mwema.